Katika kanisa la Anglikana eneo la Gem, kaunti ya Siaya limewasilisha ilani kuwa askofu wa dayosisi ya Maseno kutaka dayosisi hiyo kugawanywa mara mbili. Hii ni baada ya mzozo kuibuka katika dayosisi ya Maseno West. Kasisi wa kanisa hilo John Mark Hong, hata hivyo, amesema sharti ratiba ifuatiliwe. Na sasa mtazamaji, niungane na mwanahabari mwenzangu Kevin Ogutu ambaye anafuatilia taarifa hiyo. Kevin Ogutu, hebu tuambie pengine ni yapi ambayo yamejiri kuhusiana na utata huo?
Naam, asante sana, na nipo hapa katika makao ya dayosisi ya Maseno West hapa katika jiji la Siaya, na takriban dakika 30 au dakika 44 hivi zilizopita tulikuwa tunazungumza na baadhi ya viongozi wa kanisa la Anglican kutoka katika kaunti, kutoka katika eneo bunge la Gem ambao walikuwa wamefika hapa hapo awali kuweza kuwasilisha kwake kasisi wa dayosisi hii ya Maseno West ile pendekezo kwamba dayosisi hii ya Maseno West iweze kugawanywa mara mbili, wakisema kwamba kufikia sasa kumekuwa na kanisa nyingi na kwa hivyo ipo haja ya kuhakikisha kwamba dayosisi hii ambayo inashika kaunti za Kakamega, sehemu za kaunti za Kakamega, vile vile Vihiga, eneo bunge la Gem, eneo bunge za Ugenya na vile vile Alego. Kwa hivyo wamesema kufikia sasa wako na zaidi ya kanisa 200 na kwa hivyo ipo haja ya kuhakikisha kwamba dayosisi hii imeweza kugawanywa. Lakini hata hivyo ombi hili tuliweza kuzungumza na kasisi mwenyewe ambaye kwa jina anaitwa Reverend John Mark Haung ambaye alituambia wazi kwamba tayari alikuwa amepata pendekezo hilo kutoka katika baadhi ya viongozi wa makanisa kutoka katika eneo bunge la Gem, lakini akasema kwamba ratiba ambayo ipo katika sheria za kanisa la Anglican hazikufuatwa katika kuwasilisha mapendekezo hayo, na akasema kwamba kwa upande wake tayari alikuwa amepokea pendekezo hilo, lakini akawaambia kwamba itabidi waweze wakarudi nyuma kidogo, wachukue hatua zingine nyuma na waweze kufuata utaratibu uliopo wa kuleta pendekezo kama hilo. Lakini hata hivyo amesema kwamba katika mkutano wao kama synod wa mwaka jana waliweza kuelewana kwamba hakuna haja ya kugawa dayosisi ya Maseno West kwa sababu ya kile ambacho wanasema ile kwa sababu za kuweza kuziendesha. Kwa sababu amesema kwamba japo kunaweza kuwa na haja ya kugawa dayosisi hii ya Maseno West, kuna pia hatari ya uongozi kuweza kusambaratika kwa njia moja au nyingine. Akasema japo makasisi hao ambao wengi wao wako katika viwango za chini kulingana na zile vigezo viko katika uongozi wa kanisa la Anglican. Amesema kwamba japo wanasema kwamba tuko na kanisa 56 katika eneo bunge la Gem, ipo haja ya wao pia kuelewa kwamba si lazima tuwe na idadi nyingi ya kanisa ndipo tuweze kupata dayosisi mpya. Kwa hivyo kufikia sasa kile ambacho tunaweza tukawaarifu Wakenya na watazamaji ni kwamba ni tayari pendekezo hilo limepokelewa na kasisi wa hapa, lakini akasema kwamba ipo haja ya kufuata ratiba, waweze kujadili pendekezo hilo katika makanisa yao na wafuate hiyo ngazi mpaka wakati ambapo kutakuwa na huo suluhisho la kutaka dayosisi nyingine kutolewa katika dayosisi ya Maseno West. Kwa hivyo kufikia sasa ni muhimu kusema kwamba japo kuna baadhi ya viongozi wa kanisa la Anglican kutoka eneo bunge la Gem ambao wangependa kuwa na dayosisi, ambao wanatamani sana dayosisi hiyo iweze kuitwa Maseno Central. Shida ni kwamba utaratibu ambao unafaa kufuatwa haukufuatwa. Na tuliweza kuzungumza na pande zote mbili yani wale wakasisi na viongozi wa kanisa kutoka eneo bunge la Gem ambao walikuwa wamefika hapa, na vile vile tukaongea na kasisi wa ambaye anashikilia dayosisi nzima ya Maseno West, na walikuwa na haya ya kusema, wote wakijaribu kueleza ni kwa nini wamechukua pande zao. Kwa hivyo labda tuweze kusikiza yale ambao waliweza kusema hapo awali.
I'm coming from Ulumbi Parish, Regia Archdeaconry. Now, it has been our wish now to have another diocese in the name of Maseno Central. And this is why we came to notify the bishop of the same. We had given him the reasons why we want now to go to have another diocese. Now, reasons could be one, the Maseno West, the Diocese of Maseno West is now very expansive, and the bishop finds it very hard to coordinate his work. We have about 56 parishes, and for him to manage the parishes by going and doing his pastoral work in a given year is very difficult. Even the bishop who had retired found it very hard, and he was even running his work into weekdays. But we would like a situation where we have got 22 parishes. We are viable to have a diocese. We have enough priests, and financially we are viable. We are able to raise even 30 million, which can cater for the new diocese if we manage our funds well. Now, it is long overdue before our diocese is crafted from Maseno West. Last time it was Bondo. This was about 20 years. And Regia Archdeaconry is long overdue to have a diocese. We are not protesting. We are not going for a diocese because the bishop had been elected, but we feel it is long overdue that we should have another diocese so that we have got enough Christians who can support the new diocese. In fact, we have got a population of over 100,000 Christians, and out of 200,000 in Maseno West as presently constituted. And we feel we have got all what it takes to have a diocese.
What will be the geographical boundaries of this new diocese that you want to create?
Now, yes, it would be Gem sub-county, which is surrounded by other counties like Kakamega. Where else? Yeah, Kakamega, Vihiga. Yeah, and there's no boundary for Christians. They can come across and then join in the new diocese of Maseno Central. Yeah.
Of the church from Regia Archdeaconry, and they were accompanied by one retired clergy.
Okay.
Yeah.
So where does that one get us now? What comes out of what they told us? Because they wanted another diocese carved out.
Yeah, they had an audience with me, which I think that is what they came over for, which we granted them to be able to hear what they had. So they have presented us with this notification on creation of ACK Diocese of Maseno Central, which we have received. And we also had a talk with them and made it clear to them that issues of subdivision of dioceses have since been capped. In our last provincial synod, we did resolve that any more creation of dioceses should be stopped until a future time in the future when it will again be opened. So we made that known to them, even as they presented this notification. The second thing we made known to them is that creation of dioceses are guided by a procedure that is well stipulated in our church laws, which we advised them to go back and follow that due process, so that if I present this before any synod, Of this diocese, it ought to be presented having come to us procedurally. What they have presented to us is not procedurally processed. It is a group of Christians who in some way or the other feel not comfortable, which we've allowed them to continue their expression of desire for a diocese, but do it procedurally. So that is the word that we have given to them even as they left. So
Maybe if you say procedurally, what are these procedures supposed to be like?
The procedure ought to be that things ought to be discussed. Our diocese is divided into three archdeaconaries. Each archdeaconry has two deaneries, and the deaneries are made of parishes. So the agenda for subdivision ought to be discussed from the grassroots level as it comes up the church organs that discuss it and pass it. Whatever they are presented ought to be minuted in the parishes that will eventually form that diocese.
Naam, mtazamaji, na sasa turudi hapa studioni.